Ili kukabiliana na changamoto zinazowakabili watoto ikiwemo udumavu na vitendo vya ukatili, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali mkoani Njombe imezindua programu jumuishi ya malezi kwa kipindi cha miaka 3 ambayo itasaidia watoto wa umri wa miaka 0 mpaka 8 kupata huduma mbalimbali ikiwemo elimu ya lishe bora kwa wazazi, fursa za ujifunzaji wa awali na elimu ya kupinga vitendo vya ukatili kwa watoto.
Jambo la kwanza ambalo tutaliangalia kama UWODO ni kuhusiana na masuala ya afya ya mtoto kuanzia mwaka 0 mpaka 8. Jambo la pili tutaangalia lishe. Jambo la tatu tutaangalia masuala ya ulinzi na usalama. Jambo la nne tutaangalia makuzi yenye mwitikio. Jambo la tano tutaangalia fursa kwa ajili ya maeneo ya kujifunzia elimu ya awali. Niwaambie ndugu waandishi wa habari, katika haya mambo matano, cha kwanza cha msingi ni kuangalia afya ya mtoto.
Baadhi ya wadau walioshiriki katika uzinduzi wa programu hiyo ikiwemo asasi ya kiraia ya kuhudumia wanawake na watu wenye ulemavu UWODO ambayo itashiriki katika utekelezaji wa mradi wa Mtoto Kwanza wamesema.
Kwa majina naitwa Hamisi Hassan Kasapa, ni mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Umbrella of Women and Disabled Organization UWODO. Ndugu waandishi wa habari, leo hii hapa katika ukumbi huu wa Milimani Motel tunazindua programu jumuishi ya kitaifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto, inaitwa PGT MAM. Programu hii ya kitaifa inazinduliwa mikoa yote ya Tanzania 26. Lakini mpaka sasa hivi katika awamu ya pili ambayo ni mikoa 16 na sisi Njombe tukiwepo, sisi sasa hivi ni wanne kuzindua hii programu. Programu hii ni programu ya kitaifa na inasimamiwa na taasisi, inasimamiwa na wizara za kimkakati ambazo nazungumzia TAMISEMI pamoja na Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Lakini sisi kama UWODO tunaingiaje? Sisi tunaingia kama wadau kwa ajili ya kuchagiza zile shughuli za maendeleo za malezi na makuzi ya awali ya mtoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 8. UWODO tumepata mradi kutoka shirika lisilokuwa la kiserikali la TECDEN, mradi unaitwa Mtoto Kwanza. Mradi ule una malengo yake mahususi kabisa matano. Jambo la kwanza ambalo tutaliangalia kama UWODO ni kuhusiana na masuala ya afya ya mtoto kuanzia mwaka 0 mpaka 8. Jambo la pili tutaangalia lishe. Jambo la tatu tutaangalia masuala ya ulinzi na usalama. Jambo la nne tutaangalia makuzi yenye mwitikio. Jambo la tano tutaangalia fursa kwa ajili ya maeneo ya kujifunzia elimu ya awali. Niwaambie ndugu waandishi wa habari, katika haya mambo matano, cha kwanza cha msingi ni kuangalia afya ya mtoto, kwa sababu tunaamini sayansi ya ubongo inasema mtoto kuanzia mwaka 0 mpaka 8 ndicho kipindi ambacho mtoto katika ubongo wake kunatakiwa kuwekwa vitu vingi sana, kwa sababu anatakiwa apate malezi mazuri kutoka kwa mama, kutoka kwa baba, hata walezi, kwa sababu ndio kipindi ambacho mtoto anaanza, tuseme kama boksi linakuwa halina kitu, anatakiwa kuanza kuingizwa vitu kwenye ubongo wake, na ubongo unakuwa kwa haraka sana katika kipindi hiki. Na naamini nyinyi waandishi wa habari wengi wenu ni wazazi, wanaona mtoto akianzia mwaka akiwa na miaka 2 jinsi gani unafurahi kama mzazi, ameshaanza kuongea, ameanza kujifunza, ameanza kuhoji, na akifika miaka 3 mtoto ameanza kujitambua, ameenda kucheza, ameenda nini. Kwa hiyo tunaangalia haya maeneo matano. Swala la lishe tunaangalia, na swala la lishe tunaangalia kwamba tunaangalia katika kipengele hiki kwa sababu imeonekana wazazi wengi, hususan nazungumzia wakina mama ambao wanalea watoto wetu pamoja na wanaume, wanakuwa makini sana kipindi ambacho mtoto ananyonya cha mwaka 1 mpaka miaka 2. Baada ya hapo hakuna tena ujirani wa mzazi na mtoto. Kwa hiyo sisi kama shirika tunahamasisha mtoto huyu katika kipindi hiki cha kuanzia miaka 2 ambapo ameachishwa kunyonya mpaka anafika miaka 8, ni kipindi ambacho sisi kama wazazi tutenge muda. Hata tukifika nyumbani tunajua tunaweza tukachati na simu zetu tukaangalia social network na vitu vingine, lakini hebu tutenge muda kwa ajili ya kuongea na mtoto, amejifunza nini, nini anajua. Unampa na homework kidogo, vitu ambavyo unaamini wewe katika mzazi ambavyo vinaweza vikamjenga. Na katika kipindi hiki kama mzazi usimzuie, ataenda kuvitafuta nje, atafanya tofauti. Ni vizuri kumfundisha baadhi ya vitu unavyoamini vitamjenga. Hata ukiona anang'ang'ania simu yako, mwekee game, mwekee vitu ambavyo vya kuweza kujifunzia. Lakini tunahimiza, tutakuwa na kipengele cha masuala ya ulinzi na usalama, na ndio maana leo hii katika uzinduzi wetu mmeona kuna dawati lile la jinsia na watoto ambalo liko chini ya jeshi la polisi.
Ambalo mmeona hapa mratibu ule wa mkoa wa dawati hili la jinsia alikuwepo. Tunashirikiana na hawa watu kwa ajili ya kuweza kuwalinda hawa watoto, kwa sababu tunaamini watoto hao wanapata nafasi ya kwenda kucheza, lakini watoto hawa vile vile wanapata nafasi wengine kuanza mafunzo ya awali, kwenda chekechea, kwenda tunakwenda. Lakini mafunzo yenye mwitikio tunaamini kabisa kuna Wizara ya Elimu, na ndio maana mmeona leo hii kuna wawakilishi kutoka Wizara ya Elimu. Nao tunashirikiana nao kuona kwamba elimu wanayoitoa lazima watenge muda ambao utazungumza masuala ya malezi na makuzi kuanzia shuleni, na hivi vipengele vyote vitano ambavyo nimeweza kuvizungumza hapo. Lakini vile vile tunahamasisha kuwe na madarasa ya awali ya watoto ambao wanapata nafasi ya kucheza. Na ndugu waandishi wa habari niwaambie, tulipata nafasi kama UWODO kutembelea kituo kimoja cha kulelea watoto hapa kwenye soko letu, soko kuu la hapa Njombe. Wale wazazi wanafanya zile biashara, wale watoto wanashinda pale, wanacheza, wanaona mzunguko, labda mama anauza, mama amemwacha, amefanya nini. Kwa hiyo pale kuna kituo cha kulelea wale watoto, kuna picha, kuna walimu ambao wanafundisha. Kwa hiyo tukaenda pale kwenda kuangalia, na sisi kama UWODO tunahamasisha watoto washinde sehemu ambayo watakuwa katika malezi na makuzi mazuri. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo madarasa haya ya kujifunzia kwanza hayahitaji gharama kubwa sana, kwa sababu vitu vya kuchezea hivi watoto, sisi kwetu hapa tuna mbao, tuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukaandaa kama wazazi ili watoto wao wapate sehemu kwa ajili ya kuweza kucheza, kwa ajili ya kujifunzia, lakini kupata malezi ambayo yenye mwitikio, kwa sababu pale watafundishwa tamaduni zetu kama Waafrika. Ukimwona mtu mzima unatakiwa kumheshimu, ukimuona mtu fulani unatakiwa labda kumpokea mzigo, labda mzazi ametoka kazini ameweza kurejea. Kwa hiyo kama UWODO kwa kushirikiana na serikali tumezindua leo hii huu mradi, hii program ya kitaifa, ni kwamba tutaenda sasa kutekeleza katika ngazi za halmashauri. Na sisi tunatekeleza mradi wa Mtoto Kwanza, ambao mradi huu ni wa miaka 3 kuanzia siku hii hapa ya leo ambayo tumezindua. Kwa hiyo tunakwenda sasa chini kwenye grassroots, kwenda chini kwenye halmashauri zetu, kushirikiana na mabaraza madiwani, kushirikiana na vitengo mbalimbali kuhakikisha kabisa kwamba ngazi ya chini na wenyewe wanapata. Tukitoka ngazi ya halmashauri, tunaamini wale watu wa halmashauri watakwenda kwenye kata, watu kwenye kata watakwenda kwenye mitaa pamoja na vijiji. Kwa hiyo tunaamini, kwa sababu hii program ni ya kitaifa, na kama mlivyoweza kuelezwa hapo awali kwamba programu hii kitaifa ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais, lakini vile vile inasimamiwa na taasisi za wizara za kisekta. Kwa hiyo nao tutakuwa tunashirikiana nao kwa ajili ya kwenda kule kwenye misingi kabisa kuangalia, je, wananchi hao wanaelewa lishe bora? Wananchi hao wanaelewa maeneo ya kujifunzia? Je, kuna mwitikio kutoka kwa wazazi kwa ajili ya kuweza kuwafuatilia hawa watoto? Je, watoto hawa wanapata ulinzi na usalama? Kwa sababu tunaamini sayansi ya ubongo inasema mtoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 8 ubongo unakuwa kwa kasi kubwa, kwa sababu tunaamini mtoto akitoka kuzaliwa ubongo wake unakuwa 25%, lakini katika miezi 6 ile awali ubongo unaweza ukakua katika 60% hadi 70%, ambayo ni kipindi karibia cha miezi 6 au miezi 7, ambayo pale tunaamini wazazi wengi tunapata nafasi ya kuweza kukaa na hao watoto, lakini baada ya pale hatuwezi kukaa nao. Kwa hiyo tunahamasisha kuhusiana na hilo. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tumezindua hii program na ni moja ya kipengele chetu kama UWODO kuweza kuchagiza ili serikali iweze kuzindua, na sisi sasa tunashirikiana na serikali na wizara hizi za kisekta ambazo nazungumzia TAMISEMI na maendeleo ya jamii. Sasa tunakwenda chini kwa ajili ya kwenda kutekeleza huu mradi. Tumeweza kuzindua ni kwamba tunaanzia kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 8. Tunaamini katika zile siku 1000 ambazo anazungumza ndugu mwandishi kwamba ndizo ambazo tunaamini ndizo zinaweza zikachochea kuhusiana na swala la ukuaji na swala vile vile la huyu mtoto aweze kukua vizuri katika ubongo wake, katika lishe yake, katika afya yake, na aweze huyu mtoto vile vile kupata huduma zile za afya, aweze kupata lishe iliyokuwa bora, aweze kupata ulinzi na usalama katika kipindi hiki, kwa sababu lazima apate msaidizi wake kwa ajili ya kuweza kumwangalia. Lakini katika kipindi hiki cha siku 1000 tunaamini ndicho kipindi ambacho tunahamasisha kuwe na muda mwafaka wa sisi kama wazazi tumetoka kwenye shughuli zetu, tupate nafasi ya kukaa na hawa watoto, tusiwachie tu wake zetu. Sisi wakina baba tupate nafasi vile vile ya kukaa na hawa watoto. Huenda wanaweza wakatueleza mahitaji yao hata kwa ishara kuliko hata mama, kwa sababu anashinda naye muda wote. Mara nyingi hata mkoa wetu wa Njombe, kwa tafiti ambazo tulikuwa tunaandika ili andiko, imeonyesha wazazi wengi hususan wa kiume hatuna muda wa kukaa na watoto.
Yaani mtoto unafika na kukimbia baba kwa sababu hauna nafasi ya kukaa naye kumjenga katika malezi na makuzi. Na kimsingi ukikaa naye unaweza ukajua mtoto wako anahitaji kitu gani. Je, mtoto huyu huenda leo hii aongei vizuri, anaumwa. Wewe mtoto huyu labda hajakuwa katika malezi au makuzi mazuri, kwa sababu katika kipindi hiki ambacho tunasema kuna ukuaji wa ubongo ndipo mtoto anaanza kushika maneno. Unaweza kukuta anashika maneno mengine ni matusi, maneno yasiyofaa kwa sababu ameyasikia tu mitaani. Kwa hiyo ndio kicho kipindi ambacho sisi kama wazazi tunatakiwa kuwa jirani kwa ajili ya watoto hawa waweze kukua katika malezi na makuzi yenye mwitikio na kuwa na afya bora. Kwa hiyo tunaamini katika mkoa wetu wa Njombe tukishirikiana na wadau na taasisi, vile vile tumeona wadau leo hii watu wanatoka kwenye madhehebu mbalimbali, taasisi zisizokuwa za kiserikali, tumeona vile vile wizara mbalimbali. Na katika hizi sehemu tano ambazo nimezungumza, ndugu waandishi wa habari, sio tutafanya UWODO peke yetu, tutafanya na halmashauri zake, kwa sababu tunaamini kwenye halmashauri kuna watu wa lishe, kwenye halmashauri kuna watu wa elimu, kwenye halmashauri kuna masuala ya ulinzi na usalama, kwenye halmashauri vile vile kuna watu wanahusika na masuala ya malezi na makuzi yenye mwitikio. Kwa tunaamini haya maeneo matano tutashirikiana na halmashauri na wadau mbalimbali. Hawa ndugu zetu wa madhehebu mbalimbali watazungumza kwenye madhabahu, watazungumza kwenye maeneo ya kiimani, lakini tunaamini vile vile asasi zilizokuwa za kiserikali ambazo zinafanya masuala ya watoto na zenyewe zitaongea, na ndio maana leo tumewagawia hiyo mipango. Lakini vile vile wadau mbalimbali, wafanya biashara na watu wengine waweze kuweza kujua watoto wao wanakuwa katika malezi na makuzi yenye mwitikio.
Tukiangalia kwa mkoa wa Njombe hasa katika takwimu za udumavu ambapo inaonyesha mkoa wa Njombe pia kuna hii changamoto ya udumavu kwa watoto. Programu hii itasaidia sana kwa sababu ukiangalia programu hii inashirikiana na programu nyingine ambazo zipo, kwa mfano za masuala ya lishe, katika kuhakikisha kwamba hawa watoto wa miaka 0 mpaka 8 wanapata huduma ya lishe, wanapata huduma ya afya, wanapata huduma ya fursa za ujifunzaji wa awali, wanapata huduma ya malezi yenye mwitikio pamoja na ulinzi na usalama.
Mkuu wa mkoa wa Njombe aliyewakilishwa na mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa katika uzinduzi wa programu hiyo muhimu kwa malezi ya watoto amesema isaidie katika kutokomeza udumavu na ukatili ambao umekuwa ukiathiri hatua za ukuaji wa watoto.
Tumechoka kuonekana kama sisi udumavu, tumechoka kuonea watoto. Sasa hivi tunaenda kuwalinda watoto na tunaenda kuepukana na mambo yote yanayoenda kukandamiza watoto. Naomba pia mshirikishe na wanasheria. Kuna watoto wengine wanakumbwa na changamoto kutokana na swala la mirathi. Sijui baba amefariki, mama anatakiwa arithiwe, akishindwa kurithiwa wanatelekeza na watoto.
Programu hiyo pia itashirikisha jeshi la polisi kupitia kitengo cha dawati la jinsia na watoto katika utekelezaji wake.
Watoto wengi kwa sasa tunakutana nao maofisini humu, wana changamoto kubwa, wanafanyia ukatili, lakini pia wanafanya makosa kwa maana ya kwamba wanakinzana na sheria au wengine wanakutana na sheria kwa sababu pia malezi katika makuzi yao hayakuwa mazuri.
Kwetu Njombe, kama alivyosema mgeni rasmi hapa, ni miongoni mwa mikoa ambayo inatajwa kuwa na udumavu. Sasa tunapozungumza udumavu, ina maana watu ambao watatokana kwenye taifa ambalo lina udumavu hawawezi kuvumbua chochote, hawawezi kutafakari mambo, hawawezi kuchangia maendeleo yao ipasavyo.